KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo vipi tena mtazamaji wa KASACO TV? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 number kutokea headquarters za KASACO TV. Na leo tupo na moja kati ya wasanii ambao ni makongwe sana, ambao na wanafanya vizuri hapa kwetu na wanazidi kutufurahisha. Binafsi mimi kama mimi nampenda sana. Ni mshikaji wetu ambaye anaitwa YeyeMardin, na leo tumemfuma pita pita zetu yuko location na anaenda kufanya nyimbo yake fulani ambayo tutaenda kuijua, ataitambulisha yeye kama yeye, alafu binafsi yake kimpango wake. Brother, ni aje?
Niko safi boss.
Mission ni aje?
Guda guda.
Harakati.
Mia mia mzee.
Bana, leo tumekufuma location. Pengine kuna namna gani vipi umeamua kumaliza mwaka?
Ya, nimeamua kumaliza mwaka kwa namna kama hii ya kuachia ngoma nzuri kama hii inaitwa Ni Yeye. Kwa hiyo kuna ngoma ambayo niliipenda sana mimi kama mimi na wadau wangu wa karibu sana wala ambao nashikia nao kwenye kushauriana kuhusu ngoma zangu za kawaida. Kwa hiyo wote wamesema kwamba mwanangu, hii ngoma ni nzuri kwa kufunga mwaka nayo. Kwa hiyo hii hapa nimeichukua kwa kufunga mwaka nayo.
Ina maana hapa hii hapa ndo imetoka.
Hii imetoka hii, haichelewi yani tuseme.
2023 tunayo deni tena.
Yes, of course.
Sasa ulijifikiriaje pia ulivyokaa ukaamua bana niandike nyimbo ambayo inaitwa Ni Yeye? Hivi ina maana gani?
Ngoma inaitwa Ni Yeye ni kwamba unajua msanii ni mtu ambaye anawaza sana, anawaza mbali sana, japokuwa wengine wanawaza utumbo, wanawaza tope, lakini kuna sana wanaofikiria nyimbo ambazo ni muhimu ili nyimbo inapokwenda sehemu mtu anapoisikia hata kama hakujui, yani tuseme ndo mara ya kwanza kusikia, anaposikia ngoma yako mara ya kwanza na hakujui, anasema kwamba hii hapa ni ngoma, huyu ana kipaji.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nimeandika nikasema kwamba hii ngoma mtu ambaye naimba naye au tuseme ninayemwimbia ni mtu ambaye watu wanaonizunguka sawa, wanamchukulia kwamba yule mwanamke ni danga sawa, wanamchukulia ni kukuu, ni mwanamke ambaye hana hadhi ya kusema kwamba ananistahili, lakini kutokana na vile moyo wangu umempenda na familia yangu imemkubali, kwa hiyo maneno ya watu hainisumbui mimi kusema kwamba nisimpende.
Mpende.
Kwa hiyo hata wakisema wao kwamba huyu mwanamke hanifai, ila mamangu anampenda, maana mamangu ndo mama yake mkwe, kwa hiyo lazima niseme kwamba ni yeye.
Auze.
Ina maana hata kama mimi mkikataa, anayependwa na familia yangu ndo yeye huyo huyo.
Ina
Ndo maana kusema kwamba anaitwa Ni Yeye hiyo ngoma. Yes.
maana kuna namna fulani hivi hii nyimbo ina kama story yako fulani ya maisha.
Hiyo ina story, ina maana kwamba anasema umetongoza danga, sijui umezaana danga, sijui umefanya hivi, sijui, lakini kwamba familia au tuseme maisha ya mtu ni pale unapoona leo imeisha, kesho imeamka. Leo imeisha, kesho imeamka. Kwa ndo maisha yako hayo hayo. Haijalishi kwamba una pesa, una magari, una nini, lakini kile unachokiona kipo mbele ya macho yako ndo maisha yako hayo hayo. Haijalishi una magari, una manini, lakini maisha yako ni yale yale tu ya kawaida ambayo unajua ukiamka, ukilala unayaona hayo hayo. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye anapita mbele yako au mbele ya macho yako kwenye seti zako, huyo ndo wa kwako. Hata familia wanahesabu hivyo hivyo. Wanajua kwamba ukizaa na mtu fulani ama ukioa mtu fulani, familia inahesabu huyo huyo. Hata kama ukisema kwamba umejichanganya, ni alikuwa ni danga, nimejichanganya, familia haijuagi hivyo.
Huyo ndio kwako.
Wanajua kwamba huyo ndo mwanamke ambaye sisi tunampenda.
Inahesabu
Kwa hiyo pale ambako watu wanasema kwamba ameoa danga, sio amefanya hivi. Kwa hiyo pale ambako familia imependa ndo hapo hapo kwenye ngoma.
kwenye ngoma.
Yeah, ndo yeye akapendwa na familia, akapendwa na mama yangu, baba yangu. Kwa hiyo hata mkisema ni danga, lakini ndo familia tayari ishapenda.
Chapenda.
Yeah, kwa hiyo ni yeye ndo ashapendwa na familia, hata kama mkisema ni danga, lakini huyo huyo danga ndo amependwa na familia.
Penda familia.
Yeah.
Sawa, mapokezi ya hii nyimbo unayaonaje binafsi yako?
Mapokezi yatakuwa ni makubwa kwa sababu mashabiki ni wengi wanaonipenda na wanaonijua, ila niliwaponza kwa kitu kimoja, nilikuwa nipo kimya kwa muda mrefu. So ila ndo nimerudi kwenye game kama vile unavyosikia, nilirekodi ngoma nyingi nikaweka ndani, lakini nipo kwenye attention ya kusema kwamba now nipo on. Yes.
Bana, kitu kama maandalizi. Hivi maandalizi yamechukua gharama gani?
Yeah.
Maandalizi ya video.
Maandalizi yana hela ndefu mzee, asikwambie mtu. Kwanza mazingira yenyewe ninayoshutia yaendane na gharama nilizozifanya, ila kwa sababu tunaishi Checheni au tunaishi kwenye mazingira yetu ambayo tunazoea sisi ndio hivyo, lakini ukiangalia gharama ninayofanya mimi ni tofauti na vile ambavyo sisi tumezoea, ila tukaushie, sio muda wa kuongea gharama za video.
Sio muda wa kuongea.
Yes. Sisi ni watu wakubwa, sisi ni wasanii wakubwa ambao tunafanya nyimbo kubwa ambazo mtu akisikia hadi Niger, sijui Marekani, kuna watu akisikiza nyimbo zetu hata kama anijui, akisikiza one day au one time au akisikia tu mara moja, anaipenda moja kwa moja na kuifanya kuwa favorite song yake na anijui nipo wapi.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni nyimbo ambazo ukisema utangaze kwamba nimegharama kitu fulani sijui na nini, inakuwa unakosea. Lakini ni nyimbo nzuri, acha itembee yenyewe na ionyeshe kwamba yenyewe ni nzuri mbele za watu. Yes.
Kuna namna fulani hivi nimemuona Video Vixen ambaye kidogo tumeshamzoea kwenye nyimbo zingine.
Yeah.
Hivi uliamua kwa nini mazingira ulivyoyabadilisha, kwa nini pia kutaka kumbadilisha Video Vixen?
Of course umesema kweli, ila ngoma hii nilikuwa nimeandaa, nilikuwa na vixen mpya ambaye ametoka mjini, ila kuna changamoto ambazo zilitokea kama ilichelewa kutoka, sijui kuna siku niliposti kwamba naenda shooting, ikawa imetokea emergency, nikawa nimeahirisha. Ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo vixen. Vixen alikuwa anatoka mjini. Sawa? Kwa gharama zote nilikuwa nimetoa vixen mjini, ila kwa sababu kuna changamoto zilizopita, sijui za utofauti wa njiani, sijui na vitu gani nini vya kifamilia, ikawa imechanganya kidogo, ila ikabidi tufanye na yule ambaye tunajua kwamba tufanye tu kawaida, kwa sababu unajua tuko mazingira gani, tuko nyumbani.
Imetoka.
Kwa hiyo usijifanye kubadilika, hata kama ukikosea ukasahau kwamba umekosea,
Tuko nyumbani. Inakuwa nakosea.
ukaficha kwamba nimekosa sehemu fulani, alafu ufiche, unataka ule umahiri tu uonekane kuwa mahiri. Hapana. Nilikuwa na vixen ambaye nilikuwa nimemwandaa, lakini tulifeli mission, ikabidi nichukue kwenye emergency. Unajua kuna emergency action zinakuaga.
Ya.
Kwa hiyo ndo nikafanyaga hivyo hivyo. Kwa hiyo nilichukua yule ambaye anapatikana tufanye hivyo hivyo, kwa sababu nyumbani wamezoea maisha ya kwa hiyo hata tufanye kwenye mazingira, kwa sababu nitaka nitofautike, lakini maisha ya kuruhusu au Mungu akupenda, ikatokea hivyo hivyo.
Mazingira haya.
Yes.
Labda pengine video zako mara nyingi tunazionaga YeyeMardin ni moja kati ya akiwa akipiga video kuna vitu adimu lazima tuvione kwenye video yake.
Ndio.
Tu imagine kwanza kuna kitu fulani, huu mkanda.
Ndio.
Ya, hichi ni kitu kidogo adimu, afu ni kitu ambacho kidogo kimetoka toka.
Ndio.
Na pia kuna teki fulani zinakuwa zina quality kuliko teki ambazo zinakuwa zina utofauti na nyimbo ambazo zinapigwa kwa hapa kwetu. Hivi unakuwa unalenga nini hasa kufanya kitu ambacho kidogo kinakuwa ni cha peke yako?
Oh yeah, ni hapo nimeelewa swali lako. Unajua before, sawa, mimi nilikuwa nafanya nyimbo za normal. Unajua normal ni kwamba unafanya nyimbo ambazo zipo kwenye mazingira ambayo unaishi. Ndio inaitwa normal. Ina maana uko kwenye normal, kwenye ukawaida. Ila nilivyoona wasanii wengine unakuta wanafanya video lakini gharama inakuwa ni kubwa kuliko mazingira anayovaa yeye, inakuwa tofauti na vile ambavyo unamuona au unaona mazingira anashutia. Wanasema mbona wanaharibu nguo, wanaharibu nini, una mind, lakini wewe ni msanii mkubwa unaona, lakini unakaa kimya.
Utafanyaje? Yeah.
Ila kutokana na vile ambavyo wanaotufuatilia, sawa, ndio vitu ambavyo wanapenda kuviona vitu kama vile. Kwa hiyo ilibidi na mimi nirudi nyuma kidogo. Mimi ni msanii naimba, so na kuna msanii anaweza kanigiza na mimi kwamba siwe anaimba akasema kwamba mimi namzidi yeye madi ni kuimba. Huyo msanii akijitokeza hata bestora anapigwa kwa sababu sio rahisi. Miondoko yangu kwanza peke yake, sio kuimba kwangu mimi, miondoko yangu tu peke yake haikai.
Sio rahisi. Haikai.
Yani hata ukienda ukisikia nyimbo yangu ukisema huyu hakai, yani huyu hata hapa anapokaa hakuna msanii kwamba sasa atakaima nyimbo kama hii, haipo.
Haipo.
Yes, kwa hiyo ni kama kila ambacho unachokisema wewe, miondoko na kila ambacho unachokiona ni kwamba tuna force mazingira yatufanane. Yes, kwa hiyo nyimbo kama hii nimeifanya kwa vile ambavyo unavyoviona, sijui umesema mkanda, sijui nini. Hivi ni vitu vya kawaida, si 90,000, 100,000, sijui kiatu, sijui 80,000 na ngapi. Sijui ni vitu vya kawaida, lakini tulitaka kufanana na nini? Na kile ambacho kinachotuzunguka ili tufurahishe wanaotupenda. Yes.
Hivi inakuchukua siku ngapi baada ya kwenda kuchukua nyimbo yako kwa producer alafu ukampa shoot aidha kameramani aifanyie kazi then mkaingia location, unachukua siku ngapi?
For that naweza kusema kwamba no comment. Kwa sababu hiyo ni siri ya kampuni. Mimi ni msanii, yeye ni director na ana kazi zake zingine, na mimi na kazi zangu zingine. Kwa hiyo kukutana kwangu na yeye ni hiyo ni no comment.
Inakuwa no.
That is private, yes.
Tuzungumzie sasa kwako wewe, ukitoa nyimbo studio, ukienda kurekodi then ukaiacha kule, unatumia siku ngapi kuiendea
Ngoma yangu inafanya hata miezi 6.
kule kule studio?
Inakaguliwa. Sio kwamba inakosa hela kugomboa, inakaguliwa. Kwa sababu ukisikia ngoma yangu mimi, ngoma yangu moja ni sawa sawa na nyimbo za wasanii wa hapa kama 10. Heshima ya nyimbo yangu hii unapoisikiliza kwa umakini mwanzo hadi mwisho ni sawa na nyimbo 10 za wasanii wa hapa mnaojua wewe.
Moja.
Nyimbo 10, yani ukichukua 1 2 3 hadi 10. Mixing za zile nyimbo ama production, yani ile zile nyimbo zao zile 10 ndio nyimbo yangu hii moja inapokuwa imekamilika audio tu.
Moja.
Kwa hiyo lazima ichukue muda mwingi inapokuwa inatengenezwa mzee. Of course.
Unajua hii issue nzito hii, pengine ndo mara ya kwanza nimesikia kutoka kwako.
Yeah. Sio nzito hiyo, ujue na uambie watu wengine kwamba ngoma yangu inapokuwa inaisha mimi, ujue studio ishakaa muda mrefu. Sio kwamba imekosa management ya kuigomboa, hapana. Inakaguliwa kwa muda mrefu. Ina maana ukisikia A to Z, kila sehemu ni pazuri. Sio rahisi, sio vya sibahatishi. Ina maana ngoma inaanza mwanzo mwisho ni nzuri.
Nzuri.
Ina maana imekaguliwa, imetoka hapa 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 tunapofanyia sisi, inakaguliwa, inafika sehemu nyingine inakaguliwa, inafika kwa maproducer wakubwa ambao wanajua wako kwenye top ya Tanzania, wanaikagua afu wanairudisha tena, ndio ngoma inatoka. Lakini unaposikia jingo imesema wanasema ah, ni Checheni, lakini sio Checheni ndio imekagua hiyo nyimbo. Nyimbo imekaguliwa sehemu nyingine tofauti na pale.
Inakuwa ni industry nyingine hiyo.
Yes, of course. Kwa hiyo ni siri ya kazi.
Sasa hivi nimeona kuna umoja fulani hivi wa wasanii, nimemuona mshikaji wangu Obio David Kizo amekuja kuisupport kazi au kuna namna gani amekuja tu kutembea?
Yeah. Ya, huyo ni rafiki yangu amekuja kunisupport, huyo ni rafiki yangu. Obio ni rafiki yangu sana, ni mdogo wangu na ni rafiki yangu na ni msanii mwenzangu ambaye anafanya vizuri.
Obio njoo, Obio njoo.
Yes.
Obio njoo, njoo Obio.
Unaona? Mimi ni kaka yake. Kwenye game mimi ni kaka, au yeye ni mdogo wangu ndio.
Wewe ni kakake? Ndugu yako.
Ila amenisupport kwa hiyo ni msanii.
Obio njoo. Njoo Obio, Obio. Njoo. Obio. Njoo basi.
Yeah.
Mbona nakukimbia?
Wewe ni msanii mkubwa sawa, ila yeye ni mdogo wangu, sawa? Si umri ndio unaongea ukubwa ni nini au sio?
Obio. Obio njoo nikuulize swali moja urudi. Njoo nikuulize swali moja urudi.
Umri ndio unaongea ukubwa ni nini au sio mzee?
Vipi kaka?
Fresh.
Bana, nimekuona kwenye kazi ya ndugu yetu hii hapa ya Yeyemadin.
Ndio. Yeah.
Pengine kitu gani ambacho kimekufanya wewe uwe hapa?
Cha kwanza ni naweza nikasema brother huyu hapa ni brother yangu. Ni mkubwa wangu. Ya, tuachane na kwenye game tu. Hata kwenye umri. Ya, nilivyokuja tu nilikuwa nakuja kuona director. Lakini nilivyoona brother anafanya kazi ndio maana mpaka mida hii nipo hapa.
Jamaa YeyeMardin amedai kwamba kuna namna fulani akitoa nyimbo yake moja ni nyimbo 10 za wasanii wa hapa. Hemu mjibu wewe.
Inategemeana kwa sababu ni mtu mwenye hafanyi kazi sana. Unaona? Unajua kuna mtu anakuwa anajua hii kazi yangu nikiachia inaweza ikakata kipindi cha muda mrefu.
Unampa shavu juu.
Ah. Sio bana, ukweli mzee, usizingue.
Unajua nini? Kila mtu ana namna yake.
Yeah.
Kuna wengine wanaweza kuwa na kazi zao wanachia all time, kazi ni spy. Ila yeye anakuwa angalau kitu chake akispy. Yeah.
Hivi yeye kuingia hapa location alikutaarifu?
Amna, hakuna taarifa.
Ulijuaje sasa kama brother atakuwa?
Mimi kuja kuona director. Yeah, unajua msanii lazima azungumzie producer, mzungumzie director, ndio maana nilikuwa kuja kumzungukia director nikamkuta.
Hivi kuna namna fulani mnawasiliana nyinyi kwa nyinyi?
Yeah, tunawasiliana WhatsApp, Instagram, yes. Yeah.
Mara mwisho kuongea ilikuwa lini?
Iweka studio. Yeah.
Kama wiki ngapi nyuma?
Ah, bro, miezi kabisa.
Miezi. Sasa kwa nini watu ndugu mnafahamiana kama hivi
Yeah.
Ah, mzee acha naye.
mwezi mzima?
Unajua nini? Sawa.
Yeah.
Ndugu kama ndugu sawa, kwenye kazi hakuna undugu.
Hamna ndugu.
Unapokuwa kwenye sona, unapokuwa unacheza timu pinzani, sawa, huyu ni mdogo wako lakini yupo kwenye timu pinzani ndio kasajiliwa tayari, yuko kwenye mkataba. Kwa hiyo mambo yake ya kwenye ile ofisi, kwenye ile timu na ya kwako wewe kwenye timu yako. Mnapokutana uwanjani hamuendani hapo. Ina maana kila hapo ni maadui, hata mtu anaweza kumuumiza mtu kwa sababu kila mtu anatetea nini?
Upande wake.
Anatetea tonge lake sawa. So lakini tofauti na kamera, familia ipo mzee.
Sawa.
Yeah.
Sawa, tutegemee sasa collab yenu nyinyi wote wawili.
Kwa hiyo sijali hiyo ikiwezekana itatokea.
Obi unasemaje?
Ah, unajua kila kitu kinaenda kwa mahesabu. Yeah, hesabu kigonga hapo kitu utaona kimekaa. Ndio hivyo.
Lakini ipo siku.
One day if God bless. Yes.
Ngoja tuache bana.
Leo kuchonganisha nini mzee?
Mimi nasema kuchonganisha, tusema tu namna gani watu watazamaji wamuone ndugu yetu Obio kama alikuwa yuko hapa location kwako, au umejisikiaje?
Obio location. Mimi niko fresh, ni mdogo wangu bro. Mimi katika wasanii ambapo hapa, sawa? Hakuna msanii unaweza kumuona kwenye stage akapita akasema kwamba Madi nikafanya hivi, kaboa hivi, sijui kafanya. Huyo akitokea huyo anapigwa baruti moja kwa moja.
Napigwa baruti.
Kwa sababu kila msanii anajua mimi sio adui wa kila msanii. Yaani kila msanii aliye trendi, ambaye haja trendi, wote ni wanangu. Ila nyimbo nzuri inajulikanaga yenye, ila wanaofanya nyimbo ambazo zikisema zitoke ama zitoboe. Yaani kuna yeye, sawa? Na kuna wengine ambao wanajulikana. Tuseme tuache Founder kwa sababu mimi najua Founder ni mdogo wangu ambaye ametutambulisha, nisikudanganye. Yule dogo kafanya vitu vikubwa ambavyo sisi tulikuwa tutegemei. Ila ukiacha Founder, kuna nyuma ya Founder kuna wanaojua kuliko Founder, ndo sisi.
Ndio nyinyi sasa.
Wale walimu, ina maana wale wa master ndo sisi. Ina maana kutoboa ni bahati, sio kujua.
Sawa sawa.
Ina maana vitu kama hivyo.
Bwana, ngoja kwanza tumwache Blaza. Blaza yuko location, Blaza YeyeMardin.
Yes. Yeah.
Nadhani tuko naye hapa location kwake na tutazidi kuona mengi sana kutoka kwake.
Yeah.
Ngoja kwanza tumwache akafanye kazi yake, kama ulivyomuona amependeza, ameshine. Labda tu nikukumbushe kitu, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili wakaenjoy kama utakavyoenda kuenjoy wewe. Mimi naitwa Mama Nchuma, afu nilikuwa na YeyeMardin Amwicho.
Ngoma inatoka soon, usikose kusubscribe channel yangu mzee, utakuwa umekosea.
YeyeMardin.
That is YeyeMardin.
Asante.
Of course.
Gotcha.
Yeah.
KASACO TV, we make it happen.